Mimi kama kijana
Wewe ni kijana wapi? Wewe ni kijana wapi?
Mimi kama kijana
Kijana wapi? Na hizi mandevu zote.
Nyinyi mnanitafuta.
Order, order, order. Songa nyuma kidogo.
Mimi kama kijana nilikuwa nasimama kiti MCA kule South Bukusu Ward.
Huyu si kijana.
Na kulingana, wacha niongee vitu zangu bwa.
Enda kwa mada.
Wewe kama unataka kunirekodi kwenda kupembeleza. Usinirekodi, utagonganisha nani? Siuanze. Siuanze bro. Wanafikiria sina mkono.
Enda kwa mada wewe.
Usinitishe mimi.
Enda kwa mada.
Takataka ni wewe.
Order, order, nani? Nitafunga hii bunge.
Nani Deno, ongea.
Endelea, endelea. Alafu yeye pia ingia kwa mada. Wacha kuongea story.
Wacha niongee yangu. Si mmenipea time, mbona mnanidisturb?
Na wewe uongee mada wewe.
Sawa, sawa, endelea.
Ongea mada.
Mnanidisturb.
Ona yo, simwachi jamaa ongee bana.
Acha Deno aongee. Kwani si kila mtu anakuanga na introduction
Order, wacha ongea yake.
Wacha ongee na yeye, aongee.
Kila mtu ako na introduction yake.
Ni yangu.
Acha
Ya, endelea. Endelea, umekubaliwa, umekubaliwa.
Sasa mi nilikuwa nasema hivi, mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA na maneno ya South Bukusu nimeachana nayo.
Kijana wapi? Kijana wapi?
Mimi hapa Embakasi Ward nataka kupambana na wanaume hapo. Sasa mumeleta hapa mada ati sijui maneno ya Oburu, mimi nataka kuambia Oburu Odinga hivi, lazima aheshimu nyumba ya Odinga family. Nyumba ya Odinga family, nyumba ya Odinga family imeweza kumsupport Raila Odinga, akamshika mkono akampea useneta.
Wewe nyamaza, enda ulale.
Raila Odinga akashika mtoto wake mkono, sasa ni advisor kwa William Ruto. Oburu wako na mpango fiche ya kumaliza familia ya Odinga kisiasa.
Yawa.
Ndasema hapa ukweli. Huyu Oburu alikuwa anataka kifunguo ya ofisi ya Raila Odinga pale hapa Hill, Capitol Hill. Mama Ida akakataa. Sasa ameenda kusanya watoto wake ati waanze kuleta vita. Mimi nataka kuambia Oburu, wewe uko na nia mbaya. Saa hii nimesikia ati unataka unasema ati oh, sasa mama ataniambia nini? My friend, we want to tell you today, Winnie Odinga atasimama imara kuhakikisha kuwa legacy ya Raila Amolo Odinga imelindwa.
Mwambie tena, mwambie tena.
Mtoto wa Oburu haezi linda legacy ya Raila Amolo Odinga.
Amen.
Huyo Oburu ako na 90 years. Alikuwa wapi wakati Raila Odinga alikuwa anapigana akipigwa tia? Ushaona Oburu anakula tear gas?
Yawa.
Apeleke ujinga huko, wetu tutakumalizia wewe. Mimi nakwambia wazi, sikuogopi Oburu. Heshimu Mama Ida, kama utaki utatoka mbio. Hii team ambayo Winnie anaongoza, Edwin Sifuna fuate, mimi Dennis Wanjala, wewe tutapambana na wewe. Hatutakubali kwa chochote. Oburu alipigia Rais William Ruto. Acha niwaambie leo, Oburu alipigia Rais William Ruto. Akaambia Oburu, akaambia rais atupea Mama Ida kazi ili ndio umalize ODM. Na wacha niwaulize, Oburu anatoa wapi pesa ya kutembea akisema ati analinda ground? Kitu ya kwanza, Secretary General wa ODM ambaye ni Edwin Sifuna hajasaini pesa yoyote ya campaign.
Yawa.
William Kipchirchir Ruto ndiye anapea Oburu pesa kumaliza ODM.
Toboa.
Ha?
Na mimi nataka kuambia watoto wetu kutoka Western, hii chama ya ODM tuliitengeneza. Raila Amolo Odinga alikuwa anatupenda. Hatutakubali familia ya Ida imalizwe kisiasa. Oburu ajipange na watoto wake, maana tunataka kukabiliana na yeye kisiasa.
Ndio hiyo.
Huyo Oburu mtoto wake anataka kupambana atipaka na nani na Orengo kule Siaya.
Yawa.
Kwani wewe, who do you think you are, Oburu? Hey, Oburu, I want to tell you today. I want to tell you, Oburu, if you don't respect Mama Ida, we are going to deal with you squarely.
Haya.
Hauwezi acha nimalizie. Hauwezi kutuambia kuwa Rais William Ruto anakufund ili uhakikishe kuwa ya kwamba umemaliza chama ya ODM. Na kama nasema uongo, Nataka Oburu ajitokeze atuambie anatoa wapi pesa ya kutembea Kenya hii akilinda ground.
Wewe dakika 4 imeisha.
Raila Amolo Odinga alikuwa ashakuwa na wafuasi, hakuna ground analinda, tutakukimbiza. Nimekuambia.
Uburu ndio huyo.
Na hisi tunaenda delegate. Kama yeye ni mwanaume ajipange.
Uburu ndio huyo.
Huyo Oburu vile amezeka hata kutembea hawezi, utakimbia utashangaa.